Salamu alaikum. Mwezi mtukufu wa Ramadhan una umuhimu kwa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapenzi watazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, karibuni sana katika chaneli yetu, na tuna furaha sana kubwa leo kwa kuwa tuna wageni. Ni wageni ambao si wageni kwenu sana, lakini kwa wengine inaweza kuwa ni wageni, na alhamdulillah wametutembelea katika msikiti wa Maganjo, na hapa kuna ndugu yetu ambaye ni Ustadh Yusuf Wambogo, ama wengi wanamjua kama Amir Yusuf Wambogo, na vile vile tuko na shekhe wetu wa pili hapa Yusuf Muhammad, na vile vile tuko na ndugu yetu na wengine wengi ambao pia wametuzingira. Lakini kwa ufupi sana siku ya leo tunajua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, na kabla hatujasema chochote kuhusu mwezi mtukufu, mgeni wetu Sheikh Yusuf kwanza wasalimie watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada.
Ya yule.
Kwanza tunamshukuru Allah jala jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye amejalia katika ziara zetu tumewatembelea ndugu zetu hawa ambao wamekuwa katika harakati ya kujenga nyumba ya Allah, na tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na walioshirikiana nao, iwe pia naye Mwenyezi Mungu awajengee nyumba kama hii katika jana, kwa sababu hii ni amali ambayo ni amali kubwa sana.
Amin.
Tukiangalia huku ni Ukikuyuni ndani, sehemu ambazo kidogo Uislamu unajivutavuta. Tukisema unajivutavuta ni kwamba hauendi kwa kasi, unaenda polepole, unahitaji bidii yetu na bidii ya Waislamu wote kwa pamoja ili kuweza kufikisha ule ujumbe. Tusahau kwamba wengi tumebobea kule mijini, unaona hata huyu mzee huyu Sheikh Yusuf namuitaga baba, lakini kidogo alikuwa amebobea mjini. Nashukuru kwamba alichuka kidogo, na baada ya kushuka akaona kuna kazi muhimu sana inafaa kufanywa pande hizi.
Huko mashambani.
Sasa hata najua hujarudi nyumbani kwa muda.
Safi mwanangu. Arudi mtu hapa mpaka kazi ieleweke.
Hapa ni kujenga paka makao hapa. So kwa vile tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine wako siku ya kwanza ya Ramadhani, wengine wako siku ya pili. Yote tunasema ni sawa, bora uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhani. Naam.
Na kama tunavyoona kila wakati ni kwamba Ramadhani inapoingia huwa hizi siku mbili zinakuwa kawaida zina mushkili kidogo kidogo.
Naam.
Mashekhe hawa maulama wanasema hivi, maulama wengine wanasema hivi, lakini maadamu ni maulama wametuambia, tunaambiwa tutii wenye mamlaka juu yetu, na maulama ndio wenye mamlaka.
Wenye mamlaka. Naam. Haya hiyo eh.
Lazima tuwatii.
Naam.
We ukiona utafuata wale ambao wamesema ni jana, alhamdulillah. Ukiona waliosema ni leo, yote alhamdulillah.
Naam.
Bora tusitirafiane na tusipeane majina, maana kuna wengine baadhi yetu pia tunapeana, tunaanza kupeana majina, oh, hawa ni walile, hawa ni waile, lakini Uislamu ni umoja. Na tunapofanya Uislamu kuwa ni kitu moja, inatusaidia sana sisi wanaharakati wa da'wa tunapoingia sehemu kama hizi. Maana tangu kina Ustadhi Yusuf Ramadhani Kuya wawe katika maeneo haya, kuna kazi kando na msikiti kuwepo, kuwa unaendelea umekamilika, na kuna jengo lingine linaendelea pale la choo na nyumba ya maustadhi pale.
Naam.
Ni kwamba kuna kazi nyingine inajiongeza, kwa sababu kulingana na vile najua na kulingana na highlight yao iliyopita ni kwamba watu wanazidi kuingia katika dini katika mji huu wa Mukurweini Maganjo. Na wanapoingia katika dini tunajua kwanza, kitu cha kwanza lazima wakilimiwe.
Naam.
Hii ni mafundisho ya Mtume bana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unajua Waislamu unapowaambia watoe kwa ajili ya wanaoingia katika dini, wengine wanaanza kuulizana maswali. Katika Uislamu Mtume, wacha hata Mtume, sura ya 9, wahadhiri wote wanatizama, wanajua sura ya 9. Na hizi hapa kuna hekima fulani, sijui kama Ramadhani ushajua hili. Kuna hekima fulani ya Mwenyezi Mungu.
Katika kitabu cha Biblia kuhusiana na utoaji ameweka sura ya 9.
Mhm. Mhm.
Mahala kuna 9 pale juu katika Biblia.
Mm. Mm. 9. Ndo manake.
Katika Qur'ani, katika utoaji ameweka 9.
Eh. Sura ya 9. Sura ya 9.
Bhagavad Gita ya Kihindi, kwa sababu pia nayo inafundisha ukarimu pale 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 kwa 9.
Mm. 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 Mm.
So kuna hekima fulani pale kwa 9 muhimu sana.
Swana.
Kwa hiyo
Unajua kwanza ni witiri. Mm.
so Mwenyezi Mungu anasema katika wanaofaa kukaribishwa kwanza ni hao wenye kuingia katika dini mualafa, wanaotiwa nguvu katika nyoyo zao.
Naam.
So hapa pia kunao wameingia, Ramadhani imeanza, hata wengine hawajawahi kufunga, wanaanza kupata mafundisho hapa upya. Waislamu tunatarajia watatoa wapi futari hao? Lazima tujibidiishe, tujue vile hizo futari zitawafikia, na hapa futari za hapa zinapita through straight path. Unajua wengine tunajuana kule katika Yusuf Dawa, hapa tuko straight path na tunaongelea kwa sababu ya hili jengo la msikiti na kulingana na hii programu nzima ya hapa upande wa Mukurweini.
Mm. Mm. Mm.
So hii program ya hawa tunaosema wafutulishwe ni hapa Mukurweini, wameingia wengi. Na Uislamu unasema hivi, kwanza, kitu cha kwanza Qur'ani 2:183. Hii ni aya wanasoma kila siku.
Mm. Mm.
Waislamu wanasoma sana hii aya hii. Sasa karibu Ramadhani mzima tutaswali na hii subuhi, asili hii aya
Mm. Lazima isomwe. Mm.
Qur'ani sura ya pili 183.
Naam.
ndio.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam, naam,
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saum kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
ndio.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni amri Mwenyezi Mungu amelazimisha tufunge. So hata hawa wameingia katika dini, washakuwa Muislamu sasa,
Mm.
Na
itakuwa nini tena?
Ameingia ndani ya amri.
Ameingia kwa ile mafungu brackets, amelazimishwa kufunga saumu.
Eh. Mhm. Mm.
Sasa wengine kwao hata manyumbani kuna piko vyakula ambavyo hazikubaliki katika sheria, so inabidi futari nasikia kwa mpango itakuwa Ramadhani kuli hapa anakuwa ni nani sana, anafanya kazi ya hidima.
Mm.
Nasikia sasa anajikumbusha ile shughuli yenyewe.
Mm.
So Waislamu mnamfahamu kabisa, so mjue vile hiyo hidima itafanyika hapa, na ni thawabu kwenyu nyinyi na ni thawabu kwetu sisi.
Eh. Mm. Eh.
Usisahau mimi si msomi sana baba, ulinifundisha, ulinipeleka madarasa, lakini kidogo pale nilifika nikaingia Nairobi.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Ukiingia Nairobi mambo yanaharibika.
Kabisa.
Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayemfutulisha mtu mmoja, ukifutulisha mtu utapata thawabu sawia na yule ambaye amefunga bila kupunguziwa ile yako.
Naam. Yule amefunga. Hiyo haipunguzi.
So unakuwa na funga ngapi?
2.
Angalia Uislamu. Yaani sote tutaingia peponi isipokuwa atakaye kataa.
Mm. Eh.
Yaani leo wewe umefutulisha mtu, umetoa tende kwa ajili ya mtu, amekula, unahesabiwa pia tano, double double.
Mhm. Mm. Dabo dabo. Mm.
Ndio Uislamu, jackpot.
Naam.
Na hii amri ya kufunga Allah amesema, kwa sababu kunao pia wasiokuwa Waislamu wanatufuatilia pale.
Mm.
Allah amesema hii funga haikuanza na mzee baba, wewe sio kaanza funga.
Wanasikiliza. Sio mimi. Ilianza na wengine, mababu.
Kuna wengine kule mababu wa kabla yetu, hata kabla ya kuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii funga ilikuwa na lazima tudhibitishie hawa wanaofuatilia mtandao wa Straight Path pale wapate kujua kweli ilikuweko ama haikuwa.
Ehe. Naam. Alaihi wasallam ilikuwa. Naam. Mm.
Lete Biblia hapa,
Mm.
ninayo
fungua kitabu cha Yeremia 36:9.
Mm.
Na unaona inakuja tu 9, yani walete tu, hakuna kitu kingine.
Mm. Mm.
Waislamu lazima tujitolelee, lazima tujitolelee.
Inakuja 9. Mm. Mm.
Na hapa uzuri ni kwamba kila kitu kiko wazi, mnakiona kila wakati.
kitabu ni cha Yeremia.
Miezi kadhaa hii jambo limekuwa likiendelea hapa, so ni jambo la msingi.
36:9.
Ndio naona hata sisi wanatuahidi tukija kukutana na Straight Path hatuna shaka na hatuna matatizo tunapoongea mbele ya kamera ya Straight Path, kwa sababu twajua kile kinafanyika is something genuine Na ni kitu kiko sawa ambacho hatuna maswali hatuna ya kuulizwa ati tukakosa jawabu tukaanza kujikuna.
36 9.
36:9.
Inasema kitabu ni cha Yeremia, kwa wale ambao husoma kitabu cha Biblia, inasema hivi: basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Aha. Naam. Aha. Ndio. Mfalme. Aha. Baba, wewe ulikuwa unanifundisha mambo ya kalenda ya Kiislamu. Leo tuko mwezi wa ngapi?
Wakenda.
Mwezi wa kenda. Unaitwa?
Ramadhani.
Kwa hivyo hapa katika Biblia tunasikia ilikuwa ni katika mwezi wa kenda. Nini ilifanyika? Hebu tuangalie maajabu gani yalikuwa. Maana ukisikia ni katika mwezi wa kenda, next kuna maajabu fulani pale.
Naam.
Hebu sikiliza unayefuatilia. Sikiliza maajabu yanayokuja hapo. Ehe.
katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Katika mwezi wa kenda watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda
wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
walifunga. Mwezi wa ngapi?
Wa tisa.
Na sisi tumefunga mwezi
Wa tisa.
9. Hiyo nabali usisahau, nabali muhimu sana.
Ni muhimu.
Walifunga mwezi wa 9 na sisi tunafunga mwezi wa 9.
Naam.
Na kuna sababu kubwa, hatufungi tu bule bule. Kuna sababu moja. Kwanza Mtume pale aliposema ili Qur'ani imesema ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, lakini Mtume ameleta tafsiri zaidi ya ziada, akasema pia ili muweze kuepukana na maradhi.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa kidogo nalemewa lemewa. Saa hii ukiniangalia utaanza kusema Ustadhi Yusuf amefunga kweli? Ndio dawa hii,
Ndio maanake tiba.
ndio inatibu maradhi mingi sana. Saumu inapunguza pressure. Kama uko na high blood pressure, ukifunga saumu huwa inashusha. Maana unajua hii pressure inaletwa na vyakula vile vimeozaoza huko ndani, ndizo zinaleta matatizo.
Ndio zinaleta matatizo.
Na pia kuna ingine unajua kawaida chakula ukila, kuna chakula kinatoka, kuna kile kinabaki na kuna kile kinafanya kazi wakati huo.
Kinabaki.
So ziko yani katika mafungu matatu. Sasa kile kimewekwa, kesho tena ukule uweke, kesho kutwa uweke, mwaka nenda mwaka rudi, sitaanza kuoza. Ndio kansa hiyo.
Ni maradhi inakuja.
Kansa ndio inaingia.
Naam.
So hii saumu ina hekima yake, inaepusha watu na maradhi. Na kuna sababu nikimalizia ya kufunga saumu. Sababu gani? Qur'ani 2:185.
Alafu pale tuongezee moja, kuna faida pale pia upande ule.
2:185
Naam.
inasema,
Aha.
mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani,
Mwezi huo tulioambiwa tufunge ni mwezi wa Ramadhani.
ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani
Kumbe kwanza jambo kubwa ni kwamba zawadi ambayo ni Qur'ani ambayo inaongoza watu imeshuka mwezi huu. Pia ukienda kwa kupanua zaidi, ukirudi katika Kumbukumbu la Taurati, utakuta kwamba Taurati Musa ili apewe alifunga siku 40, alifunga 30 akaongezewa 10.
Akaongezewa 10.
kwenye Kumbukumbu 9:9.
9:9. Na pia ukitaka udhibitisho zaidi, Qur'ani 7:143 inasema Musa aliahidiwa siku 30 afanye ibada moja kwa moja, kisha apewe Taurati, alafu akatimiza na gapi?
10.
Na 10. So zikatimia miadi ya Mola wake 40.
Sifanye mmesahau pale 9:9 Kumbukumbu.
Inakuja 9:9 bado.
La Taurati.
Mimi nimesema leo niko katika fungu hili la 9:9.
9 9.
Kumbukumbu ni 9:9. Unaona? Inaenda pale pale.
9 muhimu.
Kwa hivyo tunapotaja 9 unakumbuka kuna waliosilimu hapa ambao wanahitaji kufutulishwa, na kuna mambo mengi tu pia katika area hii ambayo yanahitaji kushughulikiwa.
Na tena usisahau kwanza hao wenye kusilimu sasa hivi kwanza huwa wanatengwa na jamii.
Naam. Kabisa. Atafukuzwa mpaka nyumbani.
Hata shamba hawezi pata.
Ni kweli.
Sasa
Unajua mpaka pasta akisilimu huwa ananyang'anywa mpaka suti.
mpaka suti.
Hata gari wanarudisha nini, kila kitu wanarudisha.
Anatoka mkavu.
Ndio hivyo. Maana ile ni dini ya mali, sio dini ya kuabudu Mwenyezi Mungu.
Andiko linaendelea kusema, Narudia tena, mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi wa baina ya haki na batili.
Naam. Na batili. Kwa hivyo imekuja kubainisha haki na batili. Na tusahau kwamba kuna kitu tumechukua pale.
Mm.
Kuna Musa 40, Yesu 40, maana hata Yesu kafunga, lakini zake zilikuwa 40 kama za Musa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Wengine watauliza, wewe babu unafunga hii 30.
Mm. Mhm.
Lakini tunawaambia kuna sura pale inaitwa Fajiri, sijui ni sura ya 80 sijui na 6.
Mhm. Mm.
Mwenyezi Mungu anaapa kwa masiku yengine gapi?
10.
Kando na yale 30 ya Ramadhani, anaapa na masiku 10 ya Dhulhijja.
Ah. Mm. Mhm.
Walayali ashr.
So tunatimiza siku ngapi?
Mhm. Mm.
40.
Ni
Yaani sisi ndio wafuasi wa Musa, wafuasi wa Yesu, wafuasi wa Muhammadi na wafuasi wa manabii ni Waislamu.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Wote.
Sisi ndio tunafuata wote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusiweze kuwachosha wengine, tuko safarini. Ni kwamba kama mlivyoona na kama mnavyoelewa, hapa kuna shughuli zinaendelea na kuna vijana hususan leo nimeambiwa sana sana tuzingatie kuhusiana na vijana ambao wameingia katika dini. Hapa wanapata matatizo, mara mtu ashafukuzwa nyumbani, mara sijui inakuwa ni mtihani na wako katika saumu. So hapa inatakana futari ya kisawasawa, mtaweza kuona namba za Straight Path pale na mtaweza kuchangia upande huo katika jambo hili la hapa Mukurweini. Sijui kama kuna lingine la kusema Bwana Ramadhani.
Naam, kwanza tunashukuru kwa vile mmeweza kufika katika area hii. Siku nyingi na mzee wangu tunasema huyu Wambogo huyu anatakiwa afike hapa ajionee kazi, maana mimi alipokuwa na mradi wake pale sehemu za Mwihoko nilikuwa nikimtembelea
Mm. Bwana. Mm. Mm.
Ukweli.
mara kwa mara na nikafurahi sana.
Mm.
Pia ilikuwa ni changamoto kuona kwamba wahadhiri ama maduati wanaweza kufanya kazi ya kusilimisha na vile vile wakaweza na kuangalia kwamba watu hao wanaosilimu wanaweza kupata elimu, na hatutaki watu wapate elimu chini ya miti, tunataka wakusanywe sehemu waweze kusoma.
Naam. Ah.
Kwa hivyo akaweza kujenga madrasa pale na vile vile nyumba ya mwalimu na
Mhm.
Na juzi nimemaliza ya muadhini.
ndio na tulipokuwa hapa tunaanza hii program, nikawa namkumbuka Wambogo, naambia njoo basi, njoo hata angalau hata uone kile tunachokifanya.
Mhm. Mm. Tia jicho hivi tu.
Lakini leo ndo siku ambayo Mwenyezi Mungu amejalia na tunashukuru, na vile vile wako kwenye safari ya kuelekea Nairobi. Mwenyezi Mungu apeleke salama.
Amin, amin.
Amin, amin.
Ukipata tende huko, basi sisi huko mashambani
Hatuna
Mm.
unajua tuna mtende mmoja pale,
matatizo, tutawatumania.
Mm.
lakini mazao yake ni hamna kitu.
Mm. Bado. Mm.
Kwa hivyo lazima
Inaonyesha matunda lakini si tende. Mm.
Kweli kabisa, hapa hata ikakaa miaka 100 haiwezi toa tende.
Haiwezi. Mm.
Kwa hivyo tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi katika mambo yetu na atukubalie katika saumu zetu.
Mm.
Inshallah.
Naam, amin.
Na hii ni mada hii ya saumu tutaendelea nayo inshallah.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa ni kugusagusa angalau ustadhi wetu naye asitoke hapa yeye atoke tu lazima sauti yake inshallah
Bwana bila kusikika. Mm.
So sisi tunashukuru
iweze kusikilizwa. Na tunashukuru sana, mkienda mwende salama na mkirudi pia mje na mazuri inshallah.
Mm.
Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, kuna ndugu zetu ambao wanazidi kusilimu, na hapa inshallah watu watakuwa wanafuturu biidhnillahi alkarim kila siku inshallah, na jambo hili haliwezekani kufanyika isipokuwa pia nyinyi mnatia nguvu zenu.
Amin.
Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu pia naye afanyie wepesi nyinyi mnaotazama, na kama huja subscribe kwenye channel yetu ya Straight Path, kumbuka kufinya subscribe. Vile vile ndugu zetu wako na channel yao ya Tauhid Islamic Yusuf Dawa
Yusuf Dawa.
Mm.
chini ya kundi lao la Tauhid Islamic Preachers. Kwa hivyo ukienda pale utafute Yusuf Dawa, vile vile gonga subscribe, sababu hii kazi ni kazi yetu sote na lazima ushirikiano, na Mwenyezi Mungu atukubalie.
Mm.
Amin.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani, shukrani. Tunashukuru, tupatane wakati mwingine Mungu akipenda kwa Dawa Mitaani inshallah.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan una umuhimu kwa dini na ni wenye dhamana kuu kwenye maisha ya waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani. Huu ni mwezi wa 9 kwenye kalenda ya Kiislamu. Kufunga na kujinyima ili kupata nafasi maalum ya maombi na toba ni uti wa mgongo wa dini.
Saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan inawapatia nafasi mwafaka ndugu zetu Waislamu kufunga, kujinyima na kujiepusha na anasa ili kusali kwa dhati na kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu kama vile Mtume alivyofundisha. Kadhalika, Swaum hutoa fursa kwa Waislamu kujumuika na jamii, kuwakumbuka wasiojiweza na pia kuwadhamini na kuwasaidia maskini na mayatima kama ibada muhimu kwenye mwezi huu mtukufu. Ramadhan ni wakati wa kuja pamoja na kudumisha undugu na ujamaa, tukiimarisha daraja za umoja na utangamano kwa wote, huku tukijua ni mapenzi ya Mungu kuishi kama ndugu. Inaeleweka kwamba kufunga na kustahimili magumu sio jukumu rahisi, lakini kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, basi ndugu zetu Waislamu, jifungeni mkanda ili tupate thawabu na baraka kutoka kwa Mola wetu. Ndugu wa Kenya, kuweko kwa janga hili la korona kumesababisha Ramadhan ya mwaka jana na mwaka huu kuadhimishwa katika mazingira magumu sana. Kwa sasa, serikali imetoa masharti mbalimbali ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivi vya korona. Na waomba kuzingatia kwa dhati maagizo ya Wizara ya Afya ili kupambana na kukabiliana vilivyo na janga hili. Na wasihi Wakenya wote wafanye hima hima kupata chanjo vile inavyoagizwa na serikali kama njia mojawapo ya kukabili janga hili. Ninapokamilisha ujumbe huu, kwa heshima kubwa na wahusia muombee watoto wetu, familia zetu na taifa letu ili tupate rehema na thawabu za Mwenyezi Mungu. Mtuombee sisi viongozi wa matabaka yote ili tutambue na tuyatekeleze mapenzi ya Mungu kwa taifa letu, na pia Mungu atunusuru Wakenya wote kutoka kwa maovu. Na waomba tuzidi kutumisha umoja wetu, kwa kuwa sisi ni kitu kimoja, kama vile Quran Sura Al-Hujurat aya ya 13 inavyotuagiza. Ndugu Waislamu, mimi na familia yangu tunawatakia nyote Saum Makbul na Ramadhan Karim. Assalamu alaikum.